Yes, kwa jina naitwa Abdalla Paz maarufu Dullah Mbabe, Abdalla Shabani Alfani Paz ale maarufu Dullah Mbabe, ni bondia wa ngumi za kulipwa nchini Tanzania, professional boxing. Mimi napenda kuwashukuru ndugu zangu Alpha Key Fitness Store kwa sapoti kubwa walionipa tangia naanza kujiandaa pambano langu lililochezwa tarehe 31 pale Masaki, kwamba wamenisapoti kwenye vifaa, maandalizi yote mpaka hatimaye kupata ushindi na kuweza kushinda. Kwa maana hiyo nisiwe mchoyo wa fadhila, mimi nawashukuru tu Alpha Key Fitness Store kwa sapoti kubwa walionipa mpaka kupata ushindi tarehe 31.
Nini kinachofuata sasa kwa Dulla?
Kinachofuata kaeni mkawakula Mzaramo Kalonga ni bwela. Abulie kabwela acholie kachola nimewela ni bwela ni bwela ni bwela. Kaa mkao wa kula mwezi wa tano, kaa mkao wa kula mwezi wa tano tutafanya jambo, na nataka niwadhihirishie mashabiki kwamba nchi ya Tanzania, bondia bora, bondia hatari, professional knockout ni mimi peke yangu Abdalla Pazi Dullah Mbabe, kwa sababu mimi nimeitwa bungeni na nimeingia bungeni. Achana na mabondia wengi tumeenda pale bungeni, lakini kipindi naingia bungeni au mabondia walipita njia gani? Walipita mlango gani kuingia ndani bungeni? Unakuta wameingia uwani huko, wametoka viti vya wanafunzi juu kwa wageni waalikwa, lakini Abdalla Pazi nimepita main gate kuingia ndani, naingia ndani wabunge wanapiga makofi. Kwa hiyo tena nikasema namshukuru sana Mungu kwa hilo, nashukuru Alpha Key, napenda kuwashukuru wadau mbalimbali na nyinyi pia waandishi wa habari, nawapenda na nawashukuru. Kaa mkawakula muda wote, itafanyika press kwa ajili ya kutangaza pambano tarehe ngapi, mwezi gani, Dullah Mbabe anarudi tena ulingoni.
Kuiba siri tu, tutegemee fight ya gani au
International fight, watoto wameanza kuogopa kwa sababu sasa hivi na ngumi moja inaitwa Keshim Zume. Alikutana naye yule dogo pale Masaki akazima, akaja kwa akasahau, kwa sababu alikuwa kumpiga chuma akawa anaenda kushoto, nikampiga chuma kingine akarudi kulia. Kwa maana ile ngumi imekuwa ni hatari. Watoto wengi walikuwa wanaongea toka baba, toka babe, toka baba, toka babe, wakipewa maiki tu toka babe. Sijasikia tena usiamana, sio, sijasikia tena kimya, sijasikia tena kumtaka Dullah Mbabe, sijamsikia bondia yoyote akiongea kwenye mitandao, na kama yupo ajitokeze na promota amsainishe faster, na kazi nao atakayenitaka mimi kwa bondia wa Tanzania.
Mabondia wa kisasa ni kwamba hawajui Dulla kashafanya mabalaa gani kwenye ngumi duniani. Kwa hapa tu faida Tanzania, ushafanya kiama vingapi kwenye hii dunia ya ngumi kiasi ambacho unaweza kwenda kutoa heshima yako ya kuwa champion kwa muda wote?
Kwanza ni bondia pekee nimeweza kucheza mapambano 21 Tanzania bila kupigwa na bondia yoyote, na ni bondia pekee nimeweza kuvunja ufalme wa mabondia Afrika kwa kuwapiga watu knockout raundi ya tatu zaidi ya mechi 19. Yaani hakuna bondia yoyote aliyevunja rekodi hiyo Afrika, sio Tanzania. Maana tuseme Tanzania tutasema hii Kimara, sijui wapi, Bonyokwa, sijui wapi. Afrika kusema Uganda, Kenya, Tanzania, South Africa, wapi wapi, mabondia 19 nimewapiga knockout raundi ya tatu, ambapo mmoja kutoka Moscow, Urusi, kule kule kwao anaitwa Zurupik. Mwingine nimempiga kwao China ndani ya Qingdao, naita mkanda wa WBO hapa Tanzania. Achana hawa, unajua kuna mikanda mingi Watanzania wanagombania wanangu WBO. Mimi ni nyumbani kwangu namiliki mkanda Pacific Asia, WBO Pacific Asia. Mimi hapa ninao nyumbani panya na Elia, najua hakuna promoter yoyote kuweza kufanya sanction fees yake, kulipia sanction, kwa sababu kulipia sanction fees yake zaidi ya dola 8,000. Sidhani kama kuna promoter anaweza fanya, sio kwa shauri anaona shauri, kwa sababu mimi naamini hawezi kuchezea tena. Kwa hiyo mimi ni bondia ambaye kwa Tanzania ni lulu na ni bondia mzoefu, kwa sababu nimeweza kuwapiga Watanzania zaidi ya mabondia 16 na nimeweza kushinda nje mabondia zaidi ya watatu kwa knockout, yani flat. Unajua kuna knockout mtu kapigwa kanyanyuka kama ajuzi yule, yule bahati yake kidogo Nimemkosa kosa. Lakini kuna flat knockout, mtu anapigwa chuma kap anazima. Kwa maana hiyo hiyo mipango nimeongea na Alfaki, niliongea na mkuu wa wilaya wa Kisarawe Mheshimiwa Magoti, aliniambia nina mechi 5 nikipigwa ni knock up moja kwa moja, na mimi sitakubali kukaa knock up. Kila atakayekuja analala.
Dullah, hao watoto wengi wanaonekana sasa hivi wanakutaka baada ya kupoteza pambano lako la Twaha Kassim Rubaa Kiduku. Wewe binafsi unahisi bado kuna deni kwa Kiduku?
Tukumbuke hii ni professional boxing, ni biashara. Huwezi ukasema kuna deni au hakuna deni. Hii ni biashara ambapo promoter akiona inamfaa ina nani. Deni kwangu mimi moyoni bado lipo, kwa sababu yule tu baada ya kumpiga chuma kalala, refaria kana katakata viuno tu kwenye ulingo mle, alikokuwa hataki kuhesabu. Kwa hiyo deni bado lipo, ile tunakwenda Mzaramo kalonga dimvikile beku na lungo lomvika. Sawa? Mbwisi mbwisi ngaramende kuchoro. Nyetu subirini.
Umepata njiani?
Itapatikana, eh?
Umepata njiani?
Wewe mtafute Mzaramo kumuuliza maana mbwisi mbwisi kumgaramende kuchoro maana yake nini? Atakupa jibu.
Dula, la mwisho tunachukua tumsikie na meneja wa Alpha naye tia neno. Sasa hivi mabondia wa pro professional wengi wanaringia nyota. Amina nyota 4, nyota 3, nyota 2 na hivi na vile. Watu wanaringia mikanda mikubwa. Wewe ukiona hivyo unaweza kusema nini kwamba sasa hivi ni nyota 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 nyota?
Unajua Watanzania bwana, ngoja nikwambie kitu. Kwa mimi hapa uelewa wangu, mimi sasa kufika kupigana hadi kufikia nyota 4 na zikapanguka zote. Bwana, bondia tafuta hela ndugu yangu. Unaweza kuwa na minyota humu humu hadi masikioni. Lakini unalala nje wangu hamna kitu. Mimi nakwambia hauna kama ndugu yangu.
Kweli kabisa,
Unaweza kuwa na minyota hadi masikioni lakini unalala nje hakuna kitu.
hakuna kitu.
Cha msingi utafuta hela, tupigane, tutafute hela. Kama mimi nipo hapa Alfaki, leo nimekula pilau, biriani. Nimepata biriani yangu safi.
Na umeokota.
Kwa hiyo hela si ipo. Hata leo kuna wengine wameshinda njaa huko. Kwa hiyo mimi naona hizo nyota za kinaza hapo na njaa. Mimi naona yaani kama vile haona jambo, haona jipya vile. Pesa hebu unasemaje?
Unasemaje? Kweli kabisa, hamna jibu, haiwezekani.
Una jipya kweli? Una nyota hapo na njaa. Ya unampikia mgeni mwenyewe ana njaa.
Unajua, haiwezekani.
Kuna dekio mgeni utachopika mgeni umefika chakula wote.
Au sio? Dula, tunaomba sasa boxing.
Hata nimerudi kwenu ndugu zangu wa Tanzania. Cha kwanza, kama unapenda Dullah Mbabe, na kuomba tutakuwa na ofa siku mbili hizi hapa hizi. Kuanzia leo Jumaa ngapi? Ijumaa hadi Ijumaa. Fika Alpha Key Fitness Store kujipatia kifaa cha mazoezi. Kuna zawadi tutakupatia kama kweli unampenda Dullah Mbabe.
Wakumbushe kabisa kwa msimu huu wa Valentine
Wapenda nao waliopiga na mabusu hapa hapa. Oya, karibuni.
na ofa kubwa kabisa.
Tuna ofa kubwa sana. Na kingine, mimi kama Abdalla Pazi nawapenda, nawashukuru. Ila nakupenda unanipenda, usinipenda mimi sikupendi. Hivyo nilivyo. Sawa? Karibuni na naombeni mniombee dua. Kuna mapambano mengi yanakuja makubwa, yenye hadhi kubwa, yenye yaani lazima akasema Tanzania hii basi tuseme sana. Tukutane next fight.
Au sio?
Yes.
Asigale huyu.
Sigale munu afile munu. Vilongo vivyo vitendo vivyo. Acholile kachola abulile kabwela. Yes.
Sababu hiyo. Asante sana. Asante.